Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United. Nitakuja hapa leo, nataka kufanya preview kidogo ya mechi ambayo inaenda kuchezwa kesho Jumamosi tarehe 21 Septemba saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo itakuwa ni dhidi ya Crystal Palace katika uwanja wa Selhurst Park, uwanja wa nyumbani wa Crystal Palace. Kwa ufupi ni kwamba Crystal Palace haijapata ushindi wowote katika mechi zake nne za ligi kuu ambazo zimechezwa tayari, lakini wamefanikiwa kusalia bila kupoteza katika mechi mbili za mwisho ambazo wamecheza. Kwa upande wa United ni kwamba tumeshinda mechi mbili za mwisho kwa magoli mengi. Tumepata kufunga goli 10 katika mechi mbili za mwisho, kufunga goli 7 dhidi ya Barnsley, lakini tukifunga goli 3 dhidi ya Southampton. Kwa hiyo kwa upande wa form inaonekana kwamba United tunaenda kwenye mechi hii tukiwa na confidence zaidi kuliko Crystal Palace, tukiwa kwenye form zaidi kuliko. Kwa hiyo naamini kwamba hiyo itakuwa ni boost kwetu kwamba angalau tumepata matokeo katika mechi mbili zilizopita. Lakini unajua timu yetu, unajua United, unamjua Ten Hag, haichelewi kukusurprise. Unaweza ukashangaa imecheza mechi mbili vizuri, mechi zinazofuata mbili inaharibu. Lakini hatutamani itokee hivyo, lakini tuna hope kwamba angalau tutaendelea kuwa na ile form ambayo tumekuwa tukiionyesha katika mechi mbili hizo zilizopita, ambapo tumeshinda angalau goli nyingi, lakini pia tumepata clean sheet. Kuhusu kikosi, hapa nitaongea kikosi ambacho ningetamani mimi kianze, alafu nitaongea pia kikosi ambacho nafikiri Erik ten Hag ataanza nacho. Kikosi ambacho mimi nafikiri kwa maoni yangu kinapaswa kuanza, kule nyuma anapaswa kuwa kama kawaida Andre Onana upande wa kulia na kushoto, Dalot na Mazraoui, katikati pale De Ligt na Martinez. Katikati kwenye midfield ningetamani sana kesho kuona Manuel Ugarte akianza kikosi cha kwanza pamoja na Kobbie Mainoo, kwa sababu amepata dakika za kutosha kwenye mechi ya katikati ya wiki. Kwa hiyo naamini sasa hivi fitness yake imeongezeka na anaweza kuanza kesho. Na mbele yao acheze Bruno Fernandes, lakini kushoto na kulia ningependa sasa kesho ningependa kuona Alejandro Garnacho akianza pamoja na Amad, nikimaanisha kwamba ningetamani kuona Rashford akianza kama namba 9, Joshua Zirkzee apumzike. Hata hivyo, nafikiri Ten Hag ataanza na kikosi kile kile ambacho alianza dhidi ya Southampton, labda atabadilisha kidogo. Nategemea labda kesho kumuona labda Zirkzee akianza mbele na Rashford akianza pembeni. Kwa nategemea kwa mpango wa Ten Hag huenda Garnacho ataanzia bench tena kesho, lakini pia kitu ambacho nafikiri atabadilisha, labda Ugarte anaweza akaanza badala ya Casemiro na mbele ya Casemiro na Eriksen. Vyovyote vile tunaamini kwamba kesho tunahitaji kupata ushindi ili kuendeleza ule mwendelezo ambao tulianza nao. Napata ushindi kesho, kwa kweli itakuwa imetuboost sana kwenye mechi ambazo zinafuata baada ya hapo. Kuna sehemu mbili ambazo nafikiri kwamba United wakizi exploit vizuri, wakizitumia vizuri, mechi ya kesho inaweza kuwa na sehemu nzuri, inaweza kuwa na nafasi nzuri ya kutupa matokeo katika mechi ya kesho. Jambo la kwanza ni ulinzi ambao si imara sana wa Crystal Palace. Kutokana na mechi ambazo zimechezwa tayari 4 za Premier League, safu ya ulinzi ya Crystal Palace imekuwa ikiyumba na imeruhusu magoli, lakini pia kuna wachezaji wao muhimu kama Trevor Chalobah na Chadi Riad ambao hawapo kutokana na majeraha. Kwa hiyo kidogo wana udhaifu kwenye backline yao. Kwa naamini tukitumia vizuri Marcus Rashford, Alejandro Garnacho, Amad na Bruno Fernandes, tunaweza kuexploit zile nafasi zao za nyuma na tukaweza kupata mabao. Na pia wamekuwa wakiruhusu mabao toka ligi ianze. Kwa hiyo hiyo ni advantage kwamba angalau wanaruhusu mabao. Maanake tukipress vizuri, tukatengeneza chances vizuri na strikers wetu wakawa clinical kwenye kumalizia nafasi, naamini kwamba tunaweza kupata magoli kwenye mechi hiyo. Kwa sababu ukifuatilia vizuri msimu huu United, shida yao imekuwa sio kutengeneza nafasi. Nafasi imekuwa zikitengenezwa, lakini mara nyingi unakuta hatutumii vizuri nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo tukitumia nafasi vizuri, basi tunaweza kupata vizuri, tunaweza kushinda hiyo mechi kwa njia rahisi vizuri. Lakini pia jambo la pili ambalo nafikiria, Palace wamekuwa wakimtegemea sana kiwango cha Eberechi Eze. Kwa naamini kwamba tukimtafutia mbinu ya kuweza kum isolate na wenzake akakosa msaada, basi inaweza kuwa nafasi nzuri kwetu kuweza kufanya vizuri, kwa sababu anaonekana kama ndio anayemtegemea zaidi kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia kupata magoli kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo nafikiri kesho tutaenda kucheza mechi hiyo, lakini na hope tutapata matokeo, na utabiri wangu kesho nafikiri tutashinda goli 2-0. Nikiamini kwamba Marcus Rashford ataendeleza fomu yake, na ikiwa ataanza kesho basi naamini anaweza kupata goli lingine. Yote vile naamini Erik ten Hag kesho ataanza kikosi bora ambacho naamini kwamba kinaweza kumpa matokeo. Vipi wewe, ungependa kikosi gani kesho kianze na unatabiri kesho matokeo yatakuwaje? Basi karibu sana, unaweza kutuandikia hapo kwenye comment kile ambacho unahisi tutaenda nacho kesho na vile ambavyo unafikiri mechi hiyo itakuwa na ikiwa tunaweza kupata matokeo au hapana. Basi hadi tutakapokutana wakati mwingine hapa hapa. Hii ni United TZA. Karibu sana na usisahau kuweka kidole chako hapo chini kwa ajili ya notification na kufanya subscription au subscribe hapo chini ili usikose kila kitu ambacho kinakuja kwa wakati hapa United TZA. Tunakuwa